Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya pili ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Ngome ya Siri, au kipenda iite Money Game, mchezo wa pesa. Katika sehemu ya kwanza, kama nakumbuka, tulishia pale ambapo bibi Adelina alikuwa ametoka hospitali akimwachia bwana mdogo Rajabu mtoto wake. Nia ni kwamba aende kituo cha polisi kutoa taarifa juu ya kupotea kwa mume wake ambaye mimi na wewe tunajua kwamba tayari kashapoteza maisha huko ndani ya ngome ya siri. Swali ni je, Adelina atajua kwamba mumewe kapoteza maisha, na akijua atafanya kitu gani? Lakini pia mtaalamu Mudi akiwa pamoja na rafiki yake walikuwa wametoka hospitali kwenda kuendelea kupambana huko mtaani kupata pesa za matibabu ya moyo ya mama yake na Mudi na Raja, ambapo pia ilikuwa ni tatizo kwa kumsumbua mtoto Aren hilo hilo pia ambaye ni mtoto wa Adelina. Nini kilichokuwa? Katika sehemu ya pili tutaanzia katika kituo cha polisi. Nikumbushe kwamba safari ya kuzama ndani ya ngome ya siri, mchora ramani ni mtaalamu wetu Amani Kigoe, mimi director Owen ambaye nimeshika ramani. Wewe na mimi tunasafiri kuelekea ndani ya ngome ya siri kujua nini kinachojiri huko. Tumeambiwa kwamba huko ndani ya ngome ya siri kuna matrilioni ya pesa ambayo yanapatikana huko, lakini tumeambiwa ukiingia hakuna njia ya kutoka, na njia ya kutoka ni moja tu, uwe umekufa. Na kama tukiingia wote basi anatakiwa kutoka mmoja tu. Kama akitoka basi atatoka akiwa na kitita hicho cha matrilioni ya pesa yanayopatikana ndani ya ngome ya siri. Nikitoka mimi basi ujue umebaki, ukitoka wewe basi mimi nitabaki huko, lakini nakuhakikisha kwamba mimi sitakufa. Nitaendelea kujuza kila kinachotokea ndani ya ngome ya siri kwa sababu mimi ndo na ramani nzima. Wewe tukaja wakati nimeshika ramani. Basi mambo yasiwe mengi. Ndani ya SMix hapo naipata simulizi mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza na wa pili. Kama natumia iPhone usipate shida. Tucheke sisi kupitia 0677 062012 ujipatie simulizi hii kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya pili. Kama nilivyokujuza mwanzo ni kwamba tunaanzia ndani ya kituo cha polisi. Hizi kesi za upotevu wa watu zimekuwa kubwa sana kwa hii miezi mitatu. Alisikika mkuu wa kituo akiwa anazungumza huku akiwa anasikiliza maelezo ya Adelina. Umesema ana muda gani tangu uachane naye tu mara ya mwisho? Askari wa zamu aliuliza huku akiwa anaandika ndege kwenye jalada aliyokuwa amelifungua Adelina. Ni siku ya 8 sasa. Mara ya mwisho alikueleza kwamba anakwenda wapi? Alieleza kwamba anakwenda kazini kwake kuweza kuomba msaada, maana mtoto wetu amelazwa na inahitajika pesa kwa ajili ya matibabu yake. Anafanya kazi wapi? Halmashauri ya mji. Na anafanya kazi gani? Dereva na anamuendesha mkurugenzi. Adelina alijibu huku usoni akionekanika kabisa ni mtu aliyekuwa amekata tamaa ya maisha. Okay, anaitwa nani umesema? Akauliza askari na Adelina kajibu. Anaitwa Gerard Areni Sungura. Sasa mama, tutakupigia simu ama kesho uje tu hapa asubuhi saa 4 hapa kwa ajili ya kuweza kujua kwamba mpelelezi wako ili mjue kwamba mnaanzia wapi. Alisikika mkuu wa kituo akiongea huku akiwa anachukua ile faili. Sawa, nashukuru sana. Usijali. Adelina alinyanyuka na kuacha askari wakiulizana juu ya ile kesi. Aisee, mkurugenzi mwenyewe asije tu kutoa taarifa dereva wake haonekaniki kwa muda wa siku zote hizo? Mkuu wa kituo akauliza. Hata mimi nahisi kabisa tatizo linaanzia halmashauri hili. Yule askari wa zamu akamdakia. Hebu naomba nitie Inspector Dave hapa. Mwambie kwamba aje ofisini kwangu sambamba na Inspector Nasra. Mkuu wa kituo aliongea akiwa ananyanyuka kwenda ofisini kwake. Sawa mkuu. Baada ya dakika 10 kupita, wakaonekanika mainspekta wawili wakiwa wameongozana kwenda pamoja kisha kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa kituo. Jambo afande. Alisikika Inspector Dave akiwa anasalimia huku akiwa anatoa saruti nzito, na muda huo Nasira alikuwa amesimama tu kwa ukakamavu na saruti yake ikiwa iko hewani. Jambo, mnaweza kukaa chini. Kila mmoja alivuta kiti na kukaa ili waweze kupata kusikiliza walichokuwa wameitiwa na mkuu wao. Kuna kesi nyingine hapa imekuja kuhusiana na kupotea kwa dereva mmoja hivi wa halmashauri, na mbaya zaidi ni dereva wa mkurugenzi, lakini hatujasikia chochote kile kutoka huko. Cha zaidi ni kwamba mkewe ndiye ambaye ameleta hiyo taarifa hapa. Devi na Nasira walitazamana kwa muda kisha wakamtazama mkuu wao tena ambaye alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Wakati mnaendelea kupeleleza tu kuhusiana na upotevu wa madaktari ambao uliokithiri, inabidi sasa muanze kufuatilia na hawa raia wanapotea kila kukicha tu, japo idadi yao sio kubwa, lakini kuna jambo ambalo nahisi kwamba limejificha nyuma yake. Sasa kwa nini wao wafanyakazi wa serikali tu? Devi alihoji. Yaani kila mmoja alibaki akifikiria hilo swala Maana Dave alionekanika kama kuna kitu cha maana tu ambacho alikuwa amekizungumza. Nahisi kuna connection kati ya haya matukio na serikali. Nasira na yeye alionekanika kama kuhisi kitu hivi. Huyu hapa ni mwanadada mwenye akili nyingi sana. Unaweza ukasema kwamba alikuwa anaelekea kushahabiana kabisa na mwanadada Ana Msaki ambaye tumeweza kumuona kwenye simulizi nyingi sana za Bwana Kigoe. Tulimuona kwenye kesi ngumu ya mauaji, safari ya maskini kuelekea Ikulu kuwa rais, pesa chafu na jeneza jeusi. Ila humu leo anatambulishwa kwa mara ya kwanza kabisa mwanadada mwingine kutoka nchi ya Kigoland. Mwanadada hatari kabisa kwenye suala zima la kunusa hatari ama kunusa matukio ya kihalifu. Kuna wengine pale kituoni alikuwa wakimuita kama mbwa wa polisi, maana alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kujua tukio mpaka wenzake wakawa wanamuogopa na kuhisi kwamba anatumia dawa. Lakini ukweli ni kwamba mwanadada huyo aliweza kusoma somo zima la kiintelijensia sambamba na kisaikolojia, ambayo ilimfanya awe na hatari zaidi pindi anapokuwa anachunguza kesi mbalimbali. Kwa kifupi, mwanadada wa kuitwa Nasira Jabil alikuwa ni wa moto sana na alikuwa amesoma chuo kimoja na mwanadada Ana Msaki nchini Tanzania alipokuwa amepelekwa kwenda kusomea masuala mazima ya upelelezi kutokea Kigoland. Naamini katika uwezo wako Nasira. Na kwenye hili pia nahitaji ulishughulikie hii hapa kesi ya huyu dereva sambamba na wale wafanya usafi wa vyoo vya jiji waliokuwa wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mkuu wa kituo alizungumza. Hilo halina shida kabisa mkuu. Nitafanya tu kwa uwezo wangu wote. Na Devi, naomba uendelee na kesi hapa ya hawa madaktari bingwa wa masuala ya upasuaji wanaoendelea kupotea tu kila kukicha sambamba na wauguzi. Haina shida mkuu. Devi akaitikia kwa ukakamavu sana. Mnaweza kuendelea na kazi, ila Nasla, hii ni namba ya huyo mwanadada ambaye mumewe ni dereva wa mkurugenzi. Akiwa anampatia karatasi yenye namba za Adelina. Sawa mkuu. Kisha akaondoka zake akiwa anaitazama ile namba kwa umakini mkubwa sana na kuisave kwenye simu yake. Kwa upande wa pili, mwanadada Adelina akiwa ameshafika nyumbani kwake na haraka haraka kwanza aliingia bafuni na kwenda kuoga, maana alikuwa ana siku kama tatu hivi hajaoga. Yaani na maana ile kwamba kuoga kisawasawa ni mpaka akawa anajisi kunuka kikwapa hivi na mwili wake mzima ukiwa umechoka. Mwanamke aliingia bafuni kisha akafungulia maji kwenye bomba la mvua na kuanza kuyasikilizia huku akiwa ni mwenye mawazo juu ya mume wake. Alikuwa anakumbuka mengi aliyowahi kuyafanya akiwa na mumewe, na kilichokuwa kinamwijia kila mara ilikuwa ni juu ya ile siku ambayo anaagana naye mumewe kwamba anakwenda ofisini kuomba msaada wa pesa ili wapate kumtibia mtoto wao. Usijali kwa hilo, na nikutoe tu wasiwasi mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa, tuna mtoto atatibiwa tu, ngoja mimi nifike ofisini nizungumze na bosi. Ilikuwa ni sauti ya mumewe ambaye aliyefahamika kwa jina Gerard Areni Sungura. Sauti hiyo ya mumewe ilikuwa ikikatiza kwenye kichwa chake kila baada tu ya maji kumwangukia tu kichwani mwake. Taratibu alijikuta akilia na machozi yalikuwa yakimdondoka kwa huzuni sana, maana moyo wake ulikuwa ukimuuma mno. Dada, samahani sana siwezi kukusaidia, naomba tu ukafanye taratibu wa kumpata mumeo aje hapa na hicho kiasi cha pesa ili tuweze kuokoa hayo mwanao. Sauti ya dokta ikawa inajirudia kichwani mwake huku akiwa anaona sura yake kabisa kwenye taswira ya mboni zake. Na kuomba dokta, niko radhi kabisa kwa lolote utakalolitaka. Hivi una wazimu wewe? Utanipa nini mimi wewe ambacho mimi kitanilizisha na kufidia tu muda wangu ambao nitakaopoteza kwenye upasuaji wa mwanao? Chochote tutakachokisema dokta, ili mradi tu kwamba mwanangu apone. Naomba utumie muda wa kunibembeleza kwa ajili ya kwenda kumtafuta mumeo. Mumeo amekukimbia, eh? Kaona kabisa kwamba hawezi kuhudumia familia yake. Unadhani kwamba eti kwamba ni kazi ndogo eh? Hebu toka nje, wengine waje. Mawazo yake bado yalikuwa yakikumbuka tu hayo maneno makali ya daktari yaliyomfanya moyo wake uumie na kuingia ganzi dhidi ya uponaji wa mwanae. No, hapa mume wangu hawezi kabisa kufanya ujinga kama huu. Adelina alijikuta akiwa anaongea kwa sauti baada ya kuyakumbuka maongezi yake na daktari wakati akiwa yuko hospitali. Haraka haraka alianza kujipaka sabuni mwilini mwake huku akiwa anawaza mwanae kwa muda huu anaendeleaje, lakini alipokumbuka ya kwamba amemwacha kwenye mikono salama ya Rajabu, alijikuta anapoa tu na kuoga taratibu mpaka alipomaliza. Akatoka bafuni huku akiwa anajifuta taulo na akiwa hana hili wala lile, mara simu yake ikaita na kuiwahi huku akiwa anakausha mikono yake kwa taulo. Yes, hello, aliita Adelina. Unaongea na Inspector Nasira kutoka kituo kikuu cha polisi. Bila shaka nazungumza na Adelina Mrs. Gerard, eh? Ndio mimi.
huku akiwa anashika simu kwa umakini sana. Ninakupa taarifa ya kwamba mimi ndiye ambaye nitakayekuwa mpelelezi wa kesi ya mume wako. Kwa hiyo kama utakuwa na shida ama jambo kuhusiana na hiyo kesi basi usisite kunitaarifu, na hii ndo namba yangu. Nashukuru sana dadangu. Umesema unaitwa nani? Inspector Nasira Jabil. Sawa, asante sana. Okay, shukrani. Kisha mwanadada akakata simu. Adelina alirudisha simu mezani na kwenda chumbani kuvaa. Alipomaliza haraka kaenda jikoni kutazama kama kuna chochote kitu kwenye friji, na kwa bahati nzuri ni kwamba alikutana na nyama ikiwa imegandana tu kutokana na barafu ambazo zilikuwepo ndani yake. Mwanamke haraka akazitoa zile nyama kisha akazitia kwenye maji ili ziweze kupata kuyeyuka, na wakati huo akiwa ameshawasha jiko kwa ajili ya maandalizi ya kupika chakula ambacho ataenda nacho tu hospitali ili ale na mwanae sambamba na Rajabu. Tukitoka hapo tunaenda halmashauri. Ilionekanika gari ndogo ya mwanadada Nasira ikiwa inapaki nje ya ofisi za halmashauri, huku yeye mwenyewe akionekanika usoni kwamba kuna kitu alikuwa anakihitaji kwa hali na mali. Akiwa anaogopwa na raia pindi alipokuwa anaonekana mahali, maana walikuwa wanajua kwamba muonekano wake sio wa kawaida. Kila alipokuwa anamuona huyo mwanamama, basi jua kwamba kuna kasheshe ama kulikuwa kuna mtu alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba kuhusiana na kesi yake ama kwa tukio ambalo kama alifanya. Mwanamke akiwa ndani ya gari akaanza kujipandikiza tu vinasa sauti mwilini mwake. Alipandikiza kimoja ndani ya blausi yake ambayo alikuwa ameivaa na kingine akaja kukiweka usawa kifungo chake cha kifuani, na kikawa kinaonekanika kama kifungo tu, lakini kumbe ilikuwa ni kinasa sauti. Alifanya hivyo kwa sababu ya kurahisisha ushahidi wa kupata uhakika kupitia vyema ripoti ama kesi aliyokuwa anaifuatilia. Alishuka kwenye gari yake aina ya Lava 4 yenye rangi nyeusi yenye nakshi nakshi ya silver kwenye vitasa vyake. Wafanyakazi wenzake wengi walikuwa wanamcheka kwa sababu alikuwa anatumia gari ya kawaida sana, na wengi walikuwa wakimwambia kwamba alikuwa anatumia gari ambayo haiendani kabisa na hadhi yake. Walidai kwamba ni gari ambayo ilikuwa imepitwa na wakati, lakini yeye binafsi alikuwa anakuambia kwamba ndo gari anayoipenda kwenye maisha yake. Alikuwa yuko radhi hata mtu akisema kwamba amrudishie tena showroom, basi atachagua gari ile ile, na alikuwa kabisa anaipenda, sikwambie mtu. Sio jambo la kushangaza kwake kwa sababu hata huko barabarani Ulaya kuna mchezaji afahamikae kama Ng'oro Ng'ate, anayekipiga kwenye klabu ya Chelsea pale nchini Uingereza na timu ya taifa ya Ufaransa. Yeye bwana, gari yake anayoitumia ni gari ya kawaida sana, na hata suala la bei ni gari yenye bei ya chini mno. Na kila alipokuwa anaeleza suala la kubadilisha gari yake, yeye alikuwa anakuambia kwamba hawezi kuendesha gari za aina nyingine kwa sababu zinamshinda. Na yote hiyo ni kwa sababu wakati akiwa anaanza kujifunza kuendesha gari alijifunza kwenye aina hiyo ya gari, na ndio maana alikuwa akipewa gari nyingine basi yeye hushindwa kabisa kuendesha. Na jamaa sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kununua aina nyingine ya gari, jibu ni hapana. Uwezo huo jamaa alikuwa nao, sema tu ni kwamba ni mazoea tu ndio ambayo alimfanya awe hivyo tu. Na unaambiwa kwamba nyumbani kwake ukienda unakutana na gari hata nne za aina moja zimepaki, na hana wasiwasi kabisa wala mashaka. Huyo ni Ng'oro Ng'ate. Sijajua sasa kwa huyo hapo mwanadada mpelelezi wa kuitwa Nasira Jabili, yeye kwa nini alikuwa anapenda tu aina hiyo ya gari, kwamba na yeye pia wakati akiwa anafundishwa alifundishwa kwenye Lava 4 tu ama ilikuwaje? Habari yako? Nasra alisalimia. Nzuri tu, karibu. Mwanadada aliyekuwa mapokezi alisikia akiwa anazungumza huku akiwa anafunua daftari la wageni. Na anahitaji kuonana na mkurugenzi eh? Okay, embu andika hapa jina lako na sehemu ambayo unayotoka ni wapi na unapotaka kwenda, kisha utaenda ghorofa ya pili hapo ofisi namba 45. Huku akiwa anamkabidhi kalamu ya wino Nasra. Okay. Nasra alijibu kwa akiwa anachukua kalamu na kuanza kuandika kama maelezo yalivyokuwa yanamuonesha kwenye kile kitabu cha wageni. Nasra akamaliza, lakini muda wote macho yake yalikuwa hapo kwenye ile ofisi na kama alikuwa anajaribu kuweza kuitazama kwa umakini ili ajue kitu fulani hivi. Wakati akiwa anaondoka kwenda ndani, usawa wa ngazi zilizopo alisimamishwa na kelele za injini ya gari, na alipogeuka nyuma aliweza kugundua kwamba ilikuwa ni gari analotumia mkurugenzi. Alisimama huku akiwa analitazama lile gari na kugundua kwamba kuna dereva ambaye sura yake ilikuwa inatia mashaka sana na alikuwa hafanani kabisa na kuwa mfanyakazi wa serikali. Nasira aliachana naye maana gari ilikuwa ikitoka nje na hakujua kwamba ni wapi ilikokuwa inakwenda, lakini ndani yake alionekanika yule dereva kuwa yuko peke yake.
Mwanamke akaanza kukwea tu ngazi kwenda ambako alikokuwa ameelekezwa, huku akiwa yuko kwenye umakini mkubwa sana na zile ngazi. Alitembea hadi ghorofa ya pili na kusimama huku macho yake yakiwa yapo kwenye kibao tu cha mlango ambao ulikuwa mbele yake. 40, Nasra alijisemea akianza kupiga hatua kwenda mbele kutafuta kibao cha mlango kwenye namba 45. Habari yako? Alisikia kijana mmoja hivi wa kiume akimsalimia Nasra huku akiwa anatoka kwenye ofisi mojawapo na mafaili. Nzuri tu. Una shida yote? Ya, na shida na mkurugenzi. Oh, I see. Tena umewahi maana anataka kutoka. Basi nina bahati sana ise. Hebu ingia mlango unaofuata hapo. Akiwa anamuonesha kwa kidole huku akiwa anaondoka zake na mafaili yake. Taratibu Nasra akasogea mlangoni na kuugonga. Taratibu kabisa huku akiwa anatega sikio kusikia kama atajibiwa ama atakaribishwa. Ingia, ilikisikika sauti ya mkurugenzi. Kitasa cha mlango kikanyongwa, kisha mlango na wenyewe ukasukumwa na Nasra akatanguliza kichwa huku akiwa anasoma mazingira ya ofisi. Alitazama kila kona kisha akaenda kugonganisha macho yake na mkurugenzi ambaye alikuwa anamtazama tu kwa mshangao. Kibaya ama kizuri ni kwamba huyu mkurugenzi alikuwa hamfahamu kabisa Nasra ni nani. Karibu, ila nilikuwa natoka kidogo sasa sijui itakuwaje hapa. Huku akiwa anamalizia kupanga panga tu mafaili yake. Nasra kwa kuonesha kama alikuwa hajaelewa alichokuwa anakiongea mkurugenzi aliingia ndani na kusukuma mlango kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza naye na sio jambo jingine. Mwanadada Nasra alikuwa ni kiburi na anayejiamini, na kiburi chake sio kwamba eti ni kile cha dharau, hapana. Yaani alikuwa na kiburi cha kujiamini na kutekeleza kazi yake anayokuwa anaifanya. Kwanza alishazoea kukutana na watu walioshindikana kwenye kesi alizowahi kuzifuatilia, na alikuwa anajua jinsi gani ya kuweza kupambana na watu wanaokuwa wanajifanya wameshindikana. Hujanisikia, hujanielewa nilichokuwa nakueleza hapa? Mkurugenzi akamuuliza Nasra. Nasra kujibu cha zaidi ni kwamba akasogea hadi kwenye meza na akasimama huku macho yake yakiwa kwa mkurugenzi ambaye alikuwa anaendelea tu kuweka vitu vyake vizuri pale mezani, ili kusudi aondoke zake. Husikii ama una matatizo ya akili? Huku akiwa anamuonyesha ishara ya uchizi. Mkurugenzi alitaka kusimama huku akiwa anakusanya simu zake kama tatu mezani na moja akiwa anajaribu kumpigia dereva wake ili alete gari apate kuondoka zake. Sorry, asije hapa kimakosa na nahitaji kujua kuhusiana na dereva wako aitwaye Gerard Aren Sungura. Nasra aliuliza kwa ustaarabu huku akiwa anamtazama mkurugenzi usoni. Popo, upo wapi? Mkurugenzi wala hata kumjali Nasra, ndo kwanza akaendelea kuzungumza na simu yake. Na kuhitaji ofisini mara moja hapa na safari ya dharura. Kisha mwanaume akakata simu kwa kujiamini sana. Unahitaji kujua hayo wewe kama nani? Samahani kwa sababu sikutambulisha kabla. Naomba uje baada ya masaa mawili. Huku akiwa anataka kutoka lakini akazuiliwa na mkono wa Nasra uliokwenda kutua kifuani. Mkurugenzi alimtazama Nasra kisha akautazama ule mkono wake ambao ulikuwa kifuani kwenye koti lake tu la suti na kumuonesha ishara ya kuutoa. Nasra hata kutaka mambo yawe mengi, alichokifanya ni kuutoa ule mkono kisha akauingiza mfukoni kwa suruali yake na kutoa kitambulisho chake. Alimuonyesha mkurugenzi kitambulisho chake kisha akakirudisha tena kwenye mfuko wa suruali yake na akabaki kutazamana naye. Naweza nikapata taarifa? Nasra aliuliza. Lakini ninahitajika sehemu. Haina shida. Muda ambao dereva wako analeta gari hapa mimi nitakuwa nishamaliza tayari. Huku akiwa anamuonesha ishara ya kurudi kukaa kwenye kiti chake. Taratibu mkurugenzi alipojua kwamba huyo ndo Inspector Nasira, ilibidi tu awe mpole maana alishagasikiaga sana habari zake ila ndo hakuwahi kabisa kukutana naye. Sungura? Nasira aliuliza. Ninachokifahamu mimi ni kwamba aliomba likizo kwa ajili ya kumuuguza mtoto wake. Taarifa za ruksa ama likizo yake ipo ofisini ama ilikuwa ni kwa mdomo tu? Alipewa kiofisi na hata barua yake ipo tu kwa sekretari wangu tu hapo mlango wa pili. Alipewa lini ruksa ya kwenda kumuuguza mwanae? Leo ni kama siku ya 4 hivi. Una taarifa zake ama unafuatilia maendeleo ya mtoto wake ili kujua kwamba ukiwa kama ni mwajiri wake? Kwa sababu aliomba ruksa, sidhani kama eti kuna haja sana ya mimi kuendelea tu kujua kwamba kinachoendelea. Unahisi kwamba uko sahihi kabisa kama bosi ama mwajiri. Ila tuachane na hayo. Mara ya mwisho yeye kukanyaga hapa ilikuwa ni lini? Siku aliyochukua ruhusa. Tangu hapo hakurudi tena ofisini mpaka leo hii. Una uhakika? Yaani sasa nikudanganye. Sawa. Nashukuru sana kwa muda wako, nadhani kwamba hata gari yako itakuwa imeshafika. Nasra alizungumza huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekalia. Hata kabla mkurugenzi hajajibu, pale pale simu yake ikaita, na alipotazama aligundua kwamba alikuwa ni Popo ambaye ndiye dereva wake mpya baada ya Mr. Gerard Sungura Aren. Yes. Kisha akatulia kusikiliza upande wa pili na macho yakiwa kwa Nasra ambaye alikuwa ameganda huku akiwa amempa mkono. Sawa, nakuja hapo tu dakika 0. Mkurugenzi alijibu kisha akakata simu na kupeana mkono na Nasra. Nadhani kwamba nitakuwa ni mgeni wako tu kama nitahitaji kujua zaidi juu ya maendeleo ya Gerard na mtoto wake. Sawa, lakini ni vyema kabisa ukaenda kumwona nyumbani kwake. Nasra alicheka akiwa anatoka zake tu nje ya ofisi ya mkurugenzi na kwenda mlango unaofuata. Mkurugenzi alitoka kwenye ofisi yake na kufunga kwa funguo kisha akaondoka zake kwenda kushuka ngazi ili mradi kwamba apate kwenda nje. Habari yako dada? Nasra alisalimia. Salama, karibu. Asante. Nilikuwa nahitaji kujua ama kupata kama hutojali, naweza kuiona barua ya ruksa aliyokuwa amepewa Mr. Sungura? Secretary alijikuta akiguna tena kumtazama vizuri Nasra. Kama inawezekana, lakini hapana, haiwezekani. Ghafla ghafla hivyo tu. Labda eti mpaka niwasiliane kwamba na uongozi. Okay, sawa, usijali. Huku akiwa anatoa business card yake na kumpatia. Utanitaarifu tu kama itawezekana kuipata eh? Sawa. Huku akiwa anachukua ile business card na kuiweka kwenye mkoba wake. Nasra alitoka hadi nje akasaini kwenye kitabu cha wageni na kisha moja kwa moja kwenye gari yake, lakini alipotazama mbele aliona gari ya mkurugenzi imepaki huku mkurugenzi na dereva wake wakiwa wamekaa tu wakizungumza kitu. Nasra akachukua vifaa vyake vya kunasa sauti na kuviweka pembeni huku akiwaza tu jambo fulani hivi na macho yake bado yakiwa hapo kwenye ile gari ya mkurugenzi. Baada ya muda mwanamke akauwasha gari yake na kuondoka zake na kumwacha mkurugenzi akilitazama gari lake bila hata kujua kwamba afanye nini, na kumfanya hata jamaa anayeitwa Popo abaki akiwaza jambo. Alikuwa anahitaji nini? Popo aliuliza. Anahitaji kujua habari za Mr. Sungura, kwamba wameshajawa wamepotea au? Nafikiria hivyo. Kuna jambo ambalo tunahitaji kulifanya hapa. Kwa nini kwa Sungura tu? Mbona wengine wamepotea tu na hawafanyi upelelezi? Au umesahau ya kwamba jamaa alikuwa ana nini kwenye mwili wake? Inawezekana kwamba ndio ikawa ni sababu ya wewe kuweza kumfuatilia tu yeye zaidi kuliko hata madaktari wanaopotea? Mkurugenzi alihoji. Hiyo hapo ni kazi niachie mimi tu bosi. Popo aliongea akiwa anamtizama mkurugenzi. Umefikisha mzigo ambao ulikuwa unahitajika? Ndio bosi. Na amesema kwamba hakika hawajai kabisa kupata package ya maana kama hii hapa ya leo. Na amesema kwamba inabidi bosi Jogoo aongeze agent nje ya nchi. Wanapata shida sana wao kila siku tu kuja nchini kuchukua tu hizi bidhaa. Popo aliongea kujiamini sana. Tulifanyia kazi hilo. Ila naomba tu umfuatilie huyu mwanamke, maana nasikia kwamba uwaga akiamulia kufuatilia kitu basi uwaga hakubali kabisa kushindwa. Usijali bosi. Huku akiwasha gari na kuondoka kwenye viunga vya halmashauri. Basi kabla hatujafunga sehemu hii hapa ya pili, embu tuzame kwanza ndani ya ngome ya siri tujue nini kinaendelea upande ule. Watu walikuwa wametulia, na jinsi ngome hii ilivyokuwa imejengwa, ukiwa ndani huwezi kabisa kujua usiku ama mchana, maana kulikuwa kumetulia na muda wote huko ndani taa za umeme zilikuwa zinawaka kuashiria ya kwamba wakisema kwamba wazime tu giza litatanda ngome nzima. Kulikuwa kuko kimya sana, na hata kama utasema eti upite karibu na hiyo ngome huwezi jua kama kulikuwa kuna mamia ya watu wanaoishi kwenye hilo eneo. Walinzi walikuwa ni wako wengi sana nje na silaha zao, na wengi walikuwa wakizunguka huku na huko na mbwa wao mikononi. Yaani ukisema eti umekosea njia umeingia kwenye mitaa hiyo ya ngome, wewe jiandae tu kisaikolojia, maana utafanywa sadaka na kitoweo cha hao mbwa wanaolinda huo uzio. Walinzi walikuwa wamevaa sare zao za rangi nyeusi na walikuwa wanaonekanika kabisa kwamba wamepewa mafunzo maalum ya kijeshi, na hawakuelewa kwamba walikuwa wameyatoa wapi hayo mafunzo. Lakini kikubwa ni kwamba walikuwa wanajua tu jinsi gani ya kuweza kulinda ngome kama hizo. Hao jamaa hawatofautiani kabisa na wale walinzi ama askari magereza wanaolinda magereza ya serikali. Ilikuwa ni asubuhi ambayo ilikuwa inaelekea kuwa mchana, yani mpakani tu mwa asubuhi na mchana hivi, na hata jua nalo lilikuwa linaanza tu kuwa kali na kuzidi kusogea tu usawa wa utosi ama kichwani. Nyuma ya ile ngome kulionekanika kuna uzio mkubwa ambao ulikuwa umejengwa kwa mawe ama miamba iliyokuwa imetolewa baridi, ili mradi tu kwamba kuufanya huo ukuta kuwa imara maradufu.
Ule ukuta ndani yake kulionekanika kulikuwa kuna eneo kama ambalo lilikuwa limetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kuchomea takataka, na moshi ulikuwa unaonekana ukifuka tu hewani, na ulikuwa ni moshi fulani mweusi kuashiria kwamba vinavyochomwa hapo ilikuwa ni takataka nzito sana. Huko nje ulinzi ulikuwa unaendelea tu kuimarishwa, huku ndani nako shughuli nyingine zilikuwa zikiendelea tu, na unaambiwa kwamba shughuli nyingi za humu ndani huwaga zinaenda kimya kimya na hakunaga hata mmoja ambaye aliwahi kujua kinachoendelea humo ndani kama huhusiki na hiyo ngome. Hata madaktari wanaokuwa wanatekwa huko uraiani wakifika huku huwaga hawatakiwi kabisa kutoka tena maishani mwao kote, na kama atatakiwa kutoka basi atatoka akiwa maiti, na yeye viungo vyake vya ndani vinachukuliwa na kwenda kufanyiwa biashara. Waliokuwa wanaingia na kutoka salama ni wahusika tu na mabosi wanaojua kwamba huo mradi, lakini wenzangu na mimi kapuku tu usiyejua dunia inaendaje, ukiona tu kwamba umeingia humo ndani basi jua kabisa kwamba unakwenda kufa na kuiaga dunia jumla jumla na sio kurejaleja. Nakwambia tu msikilizaji, hakikisha unakaa nyuma yangu mimi, kwa sababu mimi najua ramani nzima ya ngome ya siri. Kwa nitaingia na wewe kwa nitakujuza kila kitu, alafu baadaye nakutoa ukiwa mzima. Ila ukichepuka tu kaniacha mimi ukaingia tu chumba chako unachojua wewe, jua kabisa umepotea msikilizaji. Basi ikawa kutulia tu, hakikisha uko nyuma yangu mimi najua kabisa njia ya kuingia na kutoka, alafu naendelea kuwachora tu washikaji wanayofanya humo ndani ya ngome ya siri. Mimi nitakutoa tu, nikutoe tu wasiwasi. Ila kaa nyuma yangu. Wakaonekanika jamaa kama 10 hivi wakiwa wamegawana wawili wawili, na kila kundi wakiwa wamebeba mfuko mmoja mweusi wa nailoni. Mmoja akiwa amebeba mbele na mwingine akiwa amebeba nyuma, huku akiwa wanatembea tu kwenye korido moja ndefu sana ambayo ilikuwa ina taa kila upande, na taa zenyewe ni zile zenye mwanga mkali sana. Yaani mtu akikatisha karibu yake basi anahisi kabisa ngozi inaiva, na unaweza hata kabisa ukachomea mishikaki pale na ukala. Jamaa walikuwa wanakwenda hadi mwisho kabisa ile korido, kisha wakaweka chini ile mifuko yao ambayo walikuwa wamebeba, kisha wakaanza kufungua zipu, na kumbe ndani yake walikuwa wamebeba miili ya watu ambao walikuwa wamekwisha kufanyiwa upasuaji na kubaki wakiwa ni watupu kabisa. Yaani hapo ina maana ya kwamba miili yao kwa ndani ilikuwa ni mitupu, hakuna hata kiungo kimoja kilichokuwa kimebaki. Maana jamaa walikuwa wanasafisha kila kitu na kuchambua. Wakiwa wote wamefungua ile mizigo yao, na kati ya maiti zilizokuwa zinakwenda kuwekwa huko ama kutupwa huko kwenye hilo eneo lililokuwa limezungukwa na uzio mzito ni pamoja na maiti ya Mr. Sungura. Na jamaa walichokuwa nakifanya sasa, hawakukumbuka hata kusema kwamba wamvue ule mkufu wake tu wa ndoa, mkufu ambao tuliweza kuuona kwa Adelina, mwanadada ambaye anahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya mtoto wake aliye hoi wodini akisubiri pesa ili atibiwe. Kumbe huku baba wa mtoto alikuwa ameshafanywa hamna gani, na viungo vyake vyote vimesafirishwa kwenda nje ya nchi, na hata mwanadada Nasla mwenyewe wakati akiwa anakwenda kwa mkurugenzi kuonana naye, ndipo popo na yeye akawa anaondoka na viungo vya Mr. Sungura kupeleka kwa jamaa ambao walikuwa wanahitaji hivyo vitu. Dunia hainaga huruma eti hata siku moja. Yule mtu unayemtegemea na kujua kama ni bosi wako ndo huyo huyo anayekuchoma na kukuingiza kwenye matatizo na kukufanya hata kupoteza maisha na kuiacha familia yako ikiwa haielewi hatima yako na hawajui kama zamani ulishakata roho. Inauma sana msikilizaji. Unataka kufanya nini? Jamaa mmoja aliyejulikana kwa jina la Mkumbo alizungumza huku akiwa anampiga mwenzake mkono ambaye alikuwa anataka kuchukua ule mkufu ambao ulikuwa shingoni mwa Sungura. We huoni mali wewe? Sumbi alimjibu. Itakusaidia nini? Na hata kama ukiichukua utakwenda kuipeleka wapi? Hivyo kumbe una mawazo mgando kiasi hiko. Kumbe hata wewe unaishi tu kwenye ndoto zisizotimia. Amka Sumbi na uache kuota tu hiyo ndoto isiyokuja kutimia nakwambia. Yaani kwamba maisha yetu yote tutakuwa tuko huku huku. Inahitaji swali na sio jibu hapo. Mkumbo alizungumza akiwa anainama ili tu kwamba wainyanyue mwili wa Sungura na wautupe huko. Lakini kwa nini sasa tuiache dhahabu kabisa ikitupwa bwana? Kwa sababu hata kama ikikaa hapa miaka na miaka itaendelea kutunza tu ubora wake tu na haitapoteza thamani yake. Bado sijakuelewa. Sumbi aliongea huku akiwa anataka kuchukua tena. Mkumbo aliwahi na kumshika mkono wake akimtazama usoni. Unajua kwa nini hata wakubwa hawakuutoa? Mkumbo alihoji. Wakubwa gani? Madaktari walioshughulikia huu mwili. Sasa mimi nitajuaje? Basi Achana nao. Nitakwambia tukitoka hapa. Wenye mashoga, hebu tupeni basi na sisi tupe, mbona mnasema kama vile mnataka bwana mwenye pesa? Alisikika jamaa mwingine akizungumza nyuma yao akiwa ameshika mwili wa mtu. Twende tupe bwana, nitakuelekeza tu kwa nini hapa mkufa hujatolewa kwenye huu mwili. Huku akinyanyua ule mwili na kutupa sehemu ambayo ilikuwa ni kama bonde hivi ama shimo. Huko wanakotupia miili sasa, kulikuwa kuna miili mingi na mingi ikiwa inaanza kuoza kiasi kwamba hadi ilikuwa inatia kinyaa kuitazama. Baada ya jamaa kutupa miili yote pale pale kwa juu, kukatokea mitambo kama vile ya mabomba ya maji ya mvua na kuanza kunyunyiza maji. Na alikuwa sio maji bali ilikuwa ni dawa ya kuzuia harufu isisambae baada ya maiti hizo kuoza, na ilikuwa inasaidia kuweza kutafuna nyama za ile miili ili zipate kuoza kwa haraka. Na mbele sasa, baada tu ya hilo shimo, kulikuwa kunaonekanika kama vile kuna watu ambao walikuwa wamevaa nguo za blue kama maovaroli hivi, yalikuwa yanaficha miili yao kuanzia juu mpaka chini, na hata mikononi mwao walikuwa wamevaa vifaa maalum vya kuweza kukinga mikono yao. Walikuwa wameziba pua zao kwa barakoa kubwa nyeupe zenye kusaidia kuchuja hewa chafu na kuwasaidia kupata hewa safi. Kazi yao hao watu ilikuwa ni kukusanya mifupa yote inayobakia baada tu ya mchakato wa kuozesha nyama kuisha, na walikuwa wanakusanya sehemu moja na kuanza sasa kuweza kuchambua mafuvu ya vichwa kukaa peke yake, mifupa ya mbavu peke yake, na mifupa ya miguu na mikono ilikuwa inawekwa sehemu yake. Huko ndo ndani ya ngome ya siri, msikilizaji. Hakikisha umekaa nyuma yangu, ukienda tu kushoto kulia, msikilizaji, utakuja kuchambua mifupa yako hapa. Baada ya wanaume kufanya hivyo, basi walikuwa wanachukua mafuvu ya kichwa na kuwaingiza sasa kwenye jiko la kuchomea, jiko lenye moto mkali, kisha wanaanza kuyaunguza, na ndio maana ulikuwa unaonekanika ule moshi mzito mweusi ukisambaa hewani. Mifupa mingine ilikuwa inachukuliwa na kuwekwa kwenye lifti maalumu zilizokuwa zinapeleka hewani kwenye madishi makubwa hivi ya chuma na kuhifadhiwa humo. Na humo bwana walikuwa wanalainisha na kuiyeyusha, alafu inawekwa vizuri kabisa kwenye vifungashio na kusafirishwa nje ya nchi kama mifupa ya ng'ombe kwa ajili tu ya kwenda kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotumia mifupa kama sahani na baadhi ya vikombe sambamba na vitu vingine. Hiyo ndo ngome ya siri bwana. Nadhani kwamba mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwa nini walikuwa wanaita ngome ya siri. Na kibaya zaidi, huo mradi ulikuwa unadhaminiwa na viongozi wakubwa wa serikali, na ndio maana ulienda kwa siri sana kwa watu, na hata watu wengine ambao walikuwa wanapotea walikuwa hawajulikani wanakwenda wapi. Kumbe bwana, walikuwa wanapelekwa kwenye hiyo ngome ya siri. Sasa tufanye hivi msikilizaji, tuishie hapo. Tuishie tu hapo. Sawa. Kwa nataka tuendelee. Safari bado, yani mimi na wewe ni moja kwa moja mpaka ndani ya ngome ya siri. Tutayajua yote, lakini kama tumekuletea mambo ya ngome ya siri, mimi sitakubali. Yani mpaka tunatoka tumeisambaratisha kabisa ngome ya siri. Tutaisambaratisha vipi? Nani atakayeweza kuisambaratisha ngome ya siri? Sijui. Hakikisha kwamba unakuwa kando kando yangu, nyuma yangu. Mimi ramani nzima ninayo. Hatuwezi kukubali mambo kama yaendelee kutokea nchini kwetu. Mimi ni Director Owen ambaye ndo director wa safari hii hapa ya kuingia ndani ya ngome ya siri. Mambo bado ni mengi, muda ndo unakuwa mchache. Tunaishia hapa katika sehemu ya pili. Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu. Ndani ya S-Mix hapo naipata sehemu ya tatu mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kupitia 0677 062012 njoo ipate simulizi mpaka mwisho. Uliza tu ngome ya siri, basi utaipata kwa uzuri kabisa. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix kama kawaida, tunaendelea kusogezea vitu konki, vitu fire. Au sio bwana? Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu iitwayo Ngome ya Siri. Sina la ziada mpaka sehemu ijayo. Chao.